Yes, asante kwa kuwa unazidi kutuangalia, na hapa tupo zone ya 11, tunakuja kumwangalia kijana fulani ana kipaji kama unavyoona hapo, anatengeneza gari kupitia vidude hivi hapa ambayo kwa kawaida ni kama sijui niseme ni mianzi, lakini ni ubunifu wa hali ya juu, na hapa ni sanaa ambayo akitengeneza akionyesha uwezo wake wa kutengeneza gari ya aina hii hapa. Wacha tu muulize maswali moja mbili mitatu. Vipi dogo? Pole vile.
Ile sawa.
Pole vyangine. Na mbona umetengeneza yana?
Natengeneza gari.
Umetengeneza gari. Washua itengeneza chingi gari ama ilo no lobe lusuku la kwanza itengeneza?
Luna lusuku lwa kwanza.
Lusuku la kwanza. Etome ni a tumechobo ufikiri itengeneza gari.
Navimanya tu.
Eske waya nasema nga mpaka ufikire kwamba luno suku natengeneza no gari? Na ele bigumu manga mtuitengeneza aki akwanza na apate muundo ite uno itengeneza gari obe yaba bile kwanza.
Nishimolonda vino bimanani inashimona nitengeneze.
Okay. Na mango ipiti ya eno gari umotamani iyo bele obe ama unkabelo bento ama bile.
Ele yani.
Ele obe. Ukubuchwa be.
Justin Gilles.
Stage ile. Na uitengeneze eno gari yahitajika bitobene na bitobene.
Yahitajika vino mianzi na mapine na mifyagio na nani.
Na itewe mbecho chao. Okay. Hivi ni baadhi ya bidhaa au vitu ambavyo vinafanya ili gari yetu iweze kukamilika. Hichi ni kipaji cha hali ya juu, ukiangalia hapa ni so easy my G kutengeneza kitu kama hichi, lakini naomba hali ya ubunifu hali ya juu, na kila kitu ni kama amekwisha kukipangilia kwamba urefu santimita fulani inaweza ikatengeneza na ikakaa sehemu fulani, kwa inahitaji akili kidogo. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vipaji ambavyo vinavyozidi kuonekana kwa upande wa watoto. Na hapa tupo zone ya 11. Tole village wenu.
Tole zone ya 11.
Village
Teseti.
T7 T ya kwanza. Asante kwa kuwa unazidi kutuangalia, nitazidi kusogeza update zingine kama unavyoona. Asante.